Karibu tena wapenzi watazamaji, niwapakulie na kuwapasha yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Ni ombi langu kwamba uweze kupiga subscription, tusonge mbele kwa utaratibu. Second Lady ambaye ni Dorcas Gachagua ameweza kujitokeza na kumuonya Rais William Ruto, huku akiwa anamwambia kwamba aweze kufanya jinsi ambavyo walimu wanataka, ndiposa wiki ijayo kuanzia siku ya Jumatatu walimu wapatikane shuleni. Over the past 2 weeks, teachers have been threatening to start their strike on 26th of August. Walimu wa shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu wameweza kutangaza kwamba kuanzia tarehe 26 Agosti wataanza mgomo wao kote nchini. Walimu hao wanalalamikia nyongeza ya mishahara yao pamoja na marupurupu ambayo hawajawahi pewa kulingana na CBA ambayo waliwahi sign. Kando na mishahara hiyo ambayo walimu hawa wanalalamikia, walimu vile vile, haswa walimu wa shule za sekondari, wanalalamikia sponsorship ambayo serikali inapeana kuelekea kwa wanafunzi wa shule za upili. Sote tunajua kwamba wanafunzi wa shule za upili kuna kiasi fulani cha hela ambazo serikali inawatolea, alafu wazazi na wao wanatoa pesa zingine. Lakini walimu wanalalamika kwamba pesa zile hazifiki shuleni kulingana na jinsi ambavyo serikali inasema. Kufika leo, wapenzi watazamaji, mazungumzo baina ya serikali na walimu wa shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu yameweza kutipuka. Bado maelewano hayajaweza kupatikana ili kuweza kusitisha mgomo ambao wameweza kutangaza kuanzia siku ya Jumatatu. Tukiwa tunaangazia suala hili la student capitation, yani zile pesa ambazo serikali inamtolea mwanafunzi wa shule za upili ili kuweza kupata elimu, ambazo walimu wanalalamikia kwamba pesa hizo hazifiki kwenye shule za upili zote. Kila mwaka serikali inasema kwamba kwa kila mwanafunzi mwenye anasoma shule za upili serikali inamtolea shilingi 22,000 for every student who is in high school, in secondary school. The government claims that it pays 22,000 for every student in high school. But unfortunately, kulingana na lalama za walimu ambao wameweza kutoa malalamiko yao kwamba hilo ndilo jambo moja ama jambo moja ambalo linachochea wao kuweza kuandamana, wanasema kwamba 60% ya zile pesa ambazo serikali inatangaza kwamba ndizo wanapeana kuelekea kwa kila mwanafunzi kwa kila mwaka ndizo zinafika kwenye shule. Yaani unapata serikali inasema eti kwamba 22,000 ndizo wameweza kutoa kwa kila mwanafunzi, but 13,000 ndizo zinafika kwa kila mwanafunzi kwenye akaunti yake ya shule. Pesa zingine zinapotelea hapa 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 hapa. Walimu hao wanasema kwamba, tuseme mfano, kwa kila shule ambayo iko na wanafunzi 600, Pesa za wanafunzi 600 huwa zinaachiliwa kuelekea kwa mashule. But kwa hao wanafunzi 600, wanafunzi 400 ndio hupata pesa za student capitation. Pesa za wanafunzi 200 zimeweza kupotea. Kumaanisha kuna corruption ambayo inaendelea katika sekta ya elimu ambayo imeweza kuwafanya walimu kuweza kugoma vile vile. Walimu hawa wanasema kwamba katika sekta ya elimu kuna cartels pale ndani ambao wanakula hizi pesa ambazo ni za student capitation, ambapo wanasema kwamba Principal Secretary Belio Kipsang ni mmoja wao, kwa sababu anajua vizuri kabisa mahala ambapo pesa hizi zinaelekea. Kumaanisha katika sekta ya elimu kuna corruption. Kando na hilo, walimu vile vile wanalalamikia nyongeza ya mishahara yao. Wanataka serikali iweze kuwaongeza pesa zao. Na hili limeweza kuchochea Second Lady ambaye ni mke wa Rigathi Gachagua kuweza kujitokeza na kutuma ujumbe wenye maneno makali kuelekea kwake Rais William Ruto. Second Lady ameweza kulazimika kuzungumza haya maneno baada ya mazungumzo baina ya serikali na walimu wa shule za msingi na sekondari kutipuka. Hawajaweza kuafikiana jawabu la kutosha ili kutupilia mbali mgomo wa walimu, na ikizingatiwa kwamba shule zinafunguliwa wiki ijayo siku ya Jumatatu. Mke wa Rigathi Gachagua ameweza kusema hivi jinsi ambavyo unaona hapo. I'm a teacher by profession, trained at Kenyatta University. Teaching is a calling and I don't think anybody can be able to pay teachers enough. All of us are products of teachers and mentors. And I pray the discussion between the government and the teachers will enable teachers and the children to go to be in school this Monday. Yani, mke wa Rigathi Gachagua anasema hivi, walimu wanapaswa kulipwa pesa, kwa sababu anasema kwamba walimu ni kujitolea. Hata yeye anasema kwamba yeye ni mwalimu, aliwahi jifunza kuwa mwalimu, na anasema kwamba hakuna yule mwenye ataweza kuwalipa walimu pesa za kutosha, lakini anaomba kwamba walimu waweze kupewa hela. Lakini serikali inasema kwamba haina pesa za kuweza kuwalipa walimu mishahara ambayo wanaitisha na kuweza kupeana student capitation. Na sasa mimi swali langu ambalo nauliza kama Mr. Eagle Ezra, hizi pesa ambazo President Ruto anatumia kutangatanga kote nchini, mara ndio yule Kisii anaenda kufungua miradi ambayo Uhuru Kenyatta aliwahi fungua, mara ndio yule upande wa Mount Kenya anafungua miradi ambayo chini ya miaka miwili tangia alipoweza kuingia mamlakani haijawahi anza. Mbona asitoe hizo pesa pale aweze kuwalipa walimu na aweze kulipa student capitation, ndiposa wanafunzi warudi shuleni kwenye muhula wa tatu na walimu warudi shuleni kuwafunza wanafunzi badala ya kuanza mgomo kuanzia siku ya Jumatatu. Vile vile, ladies and gentlemen, ukiweza kuangalia katika taifa letu la Kenya, kuna hizi pesa za basari ambazo unapata kwamba governor amepewa pesa za basari, senator ameweza kupewa pesa za basari, women rep amepewa pesa za basari, MCA ameweza kupewa pesa za basari, mbunge ameweza kupewa pesa za basari ili kuweza kugawa kuelekea kwa wananchi. Mbona wasichukue zile pesa hizi ambazo wanapea governor mpaka MCA tu kwamba waweze kupeana basari, waweze kuweka kwenye sekta ya elimu, elimu ikuwe rahisi. Vile vile pesa zingine waweze kuongezea walimu mishahara, walimu wasigome.
Kwa sababu katika taifa letu la Kenya masomo ndio ufunguo wa maisha bora. What is your take, ladies and gentlemen, kipindi ambapo walimu wameweza kuthreaten kwamba kuanzia siku ya Jumatatu watagoma? Mke wa naibu rais ameweza kumwambia William Ruto kwamba aweze kutafuta suluhu la kutosha ndiposa walimu na wanafunzi warudi shuleni kuanzia siku ya Jumatatu. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.